Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, natumai nikukaribishe kwenye kipindi hiki pendwa, kipindi kizuri ambacho siku ya leo Bwana ametupa neema na kibali mahali hapa. Natumaini umeamka salama ukiwa mzima wa afya na Bwana amekuwa mwema kwenye maisha yako na amekusaidia, amekutetea, amekuhifadhi mpaka wakati huu na majira haya. Nami nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Asubuhi hii utakuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM ambaye nitakuongoza katika neno pamoja na maombi, na ninaamini hautabaki kama jinsi ulivyo. Tuombe pamoja ili tuendelee. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Nasema asante kwa ajili ya asubuhi hii na majira haya ambao Bwana umeachilia neema na kibali wana wako na watoto wako Bwana. Tumeendelea kuwa pamoja na mpaka sasa Bwana tunazidi kuendelea kuwa pamoja katika Command Your Day hapa Chomozani. Nami Baba ninakubariki kwa ajili ya kipindi cha leo. Naomba Bwana ukaseme na kila mmoja, mimi ninayeongea pamoja na wanaosikiliza. Bwana sema nasi, utusaidie na kutuinua, utuwezeshe na kututetea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba haya nikiamini, amen. Karibu sana mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo. Bila kupoteza muda, asubuhi ya leo nataka niongelee kitu kimoja cha tofauti sana. Umoja ni zaidi ya kuwa pamoja. Bwana asifiwe. Umoja ni zaidi ya kuwa pamoja. Maandiko yananena wazi, yanasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Now, ukisoma ili andiko la Zaburi 133 kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka na wa pili, anasema tazama ilivyo vema na kupendeza. Okay? Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kumbe kuna uwezekano mkubwa watu wako pamoja lakini si katika umoja. Kumbe una uwezo wa kuwa na mtu na ukaamini na ukafikiri ya kuwa mko pamoja katika umoja, kumbe mko pamoja na wala hamna umoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipoliona hili akaona si vema mtu kuwa tu pamoja. Kuwa pamoja haitoshi, kwa sababu kuwa pamoja ni kitu ambacho kinahusisha muonekano, kinahusisha utu wa nje, kinahusisha uhalisia wa namna ambavyo mwili una react, mwili unaonyesha ya kuwa tuko pamoja. Lakini jambo la umoja ni zaidi ya kuwa pamoja, ni zaidi ya kuwa karibu katika kushirikiana, ni zaidi ya kuwa karibu katika kufanya mambo pamoja, ni zaidi ya kuweza kuchangia katika hali ya kuwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Umoja ni tendo ambalo linahusisha utu wa mtu wa ndani. Pamoja ni swala ambalo linahusisha utu wa nje wa mtu. Kwa unaweza ukawa sehemu umekaa na mkawa mahali pale mko wengi, labda ni ndugu, labda ni rafiki, labda ni jamaa, jamii ya watu fulani, na ukaamini ya kuwa ninyi watu mna umoja, kumbe mko pamoja ila hamjawa na umoja. Kwa sababu tofauti ya kuwa pamoja na umoja ni hii: mnapokuwa pamoja, muonekano unaonyesha ya kuwa mko pamoja, lakini unapokuwa na umoja, maana yake mawazo yenu na fikra zenu zinaanza kukubaliana na kualign kwenye kitu kimoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mnaweza mkawa pamoja, ila mawazo yenu na mitazamo yenu ikawa tofauti. Kwa kitendo cha mawazo na fikra za mtu kuwa tofauti na mtu mwingine, maana yake hawa watu wako pamoja, ila hawapo katika umoja. Kwa sababu kitendo cha wewe kuwa na fikra tofauti na mwenzio, kitendo cha wewe kufanya biashara na mtu ambapo wewe unafanya ile biashara ukiwa na nia tofauti na nia ya mwenzio katika hiyo biashara, maana yake ni kwamba ninyi wawili mko pamoja katika mazingira ya kufanya biashara, lakini nia zenu ni tofauti. Nia zenu hazielekei ku accomplish kitu kimoja, kufanikisha jambo moja. Na ndio maana Mungu akaona ni vyema watu wasiishie kuwa pamoja, wasiishie tu kukusanyika, wasiishie tu kushirikiana, wasiishie tu kusalimiana, wasiishie tu kuonana, wafike kiwango cha umoja. Kiwango cha umoja maana yake ni hii. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11. Nataka nikuonyeshe sasa kitu cha tofauti kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11. Utaona kitu cha ajabu mahali pale. Tunapoanza kusoma ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, nayo nchi ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Oh my God. Okay. So nchi ya hawa watu ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Maandiko yanasema, ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Now, point yangu ambayo nataka uelewe ni hii, kuwa tunaposema kuwa na umoja, maana yake ni kwamba kuwa na lugha moja. Lugha tafsiri yake ni kwamba ni kitu ambacho kinawaunganisha watu katika kuelewana. Lugha ni kitu kinachowaunganisha watu katika swala zima la kuelewana. Swala zima la kuelewana. Kwa hiyo lugha inatengeneza watu waweze kuwa jamii moja ambao wanaelewana katika kitu kimoja. Lakini tunaposema usemi, usemi maana yake ni kwamba fikra za mtu. Maana yake unapoongea, unapotamka, maana yake ni kwamba unaleta kitu ambacho kimeujaa moyo wako, kitu ambacho kimeujaa moyo wako. Kwa hiyo unapotamka, unapoleta usemi, maana yake lazima uwe ni kwa ajili ya mwingine pia, sio binafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swala zima la umoja linahusisha muunganiko katika maelewano, muunganiko katika fikra, muunganiko katika swala zima la ufahamu. Amen. Na usemi, namna ya fikra zinavyofanya kazi, namna ya mawazo ambayo yanazaliwa ndani. Kwa hiyo sasa akaona ya kuwa ili ndugu waweze kukaa pamoja, ili ndugu waweze kuwa sawa, ili ndugu waweze kutembea katika hali ambayo itawafanya waunganike, itawafanya wawe na usemi mmoja, itawafanya wawe na lugha moja, akaleta teknolojia inaitwa pamoja na kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaposema huyu mtu, hawa watu wana umoja, maana yake ni kwamba cha kwako kina uwezo wa kutoka kwako na kwenda kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Na pia una uwezo wa kuchukua cha mwingine kikaja kwako. Maana yake nini?
Mawazo yako mazuri, mawazo yako ya kuleta faida yana uwezo wa kutoka kwako yakamwingia mwingine, lakini vile vile na yeye ana uwezo wa kukushirikisha mawazo yake mazuri yatakayoleta faida katika maisha yako. Which means hii hamko tu pamoja, hii hamko tu katika swala la pamoja, bali mpo katika hali ya umoja. Kwa hiyo umoja ni zaidi ya kutembea pamoja. Bwana asifiwe sana. Umoja ni zaidi ya kuishi katika nyumba moja. Umoja ni zaidi ya kupatikana kwenye eneo moja. Umoja ni zaidi ya kusali kanisa moja. Umoja ni zaidi ya kuwa katika basi moja. Glory to Jesus. Na ndio maana utaelewa ya kuwa watu wako kwenye usafiri mmoja, basi moja inatoka hapa linaenda sehemu ya mbali, lakini kwa sababu hawa watu wako pamoja lakini hawana umoja, kila mtu anashuka mahali pake mwenyewe, na akishuka haagi asemi, ni amefika, anashuka, anaondoka. Why? Kwa sababu katika hii safari tuko pamoja lakini hatuna umoja. Maana yake ni nini? Sisi sio watu wa jamii moja. Sisi sio watu ambao tunatakiwa tushirikiane. Sisi sio watu ambao tunatakiwa tuende sehemu moja. Na kwa sababu hatuendi sehemu moja, tuko pamoja, hatuna umoja. Now, Mungu anatutaka sisi tuwe watu ambao tuna develop tabia ya umoja katika maisha. Bwana asifiwe sana. Mungu anakutaka uinue, uitengeneze ile tabia itakayozalisha umoja kwenye maisha yako, ili kwamba unapofanya vile unaruhusu hata wewe kuweza kufikiwa na kuweza kusaidika kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, umekuwa ukinisikiliza kwa muda, nimefundisha katika hili somo na ninaamini kuna kitu Roho wa Bwana amekusaidia kuelewa. Katika kila ambacho Roho wa Bwana amekusaidia kuelewa, ni maombi yangu kikawe faida kwenye maisha yako, kikatekelezeke kwenye maisha yako na kikakuzalie faida katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja aliyekuwa anasikiliza ujumbe huu na kila mmoja aliyekuwa anatazama. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeruhusu jambo hili liwe kwa namna hii. Ninakusihi Bwana ukawahifadhi na kuwatunza watu wako hata wanavyoondoka siku ya leo asubuhi kuelekea katika shughuli zao. Roho ya umoja ikambatane nao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakubariki, ninakutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami nabii wa Bwana Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. And then kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Joshua BM. Karibu sana, Mungu akubariki. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.